Omunore ni governor, omunore ni senator, omunore ni speaker, nakunya Barogoli kobe ni kindu da. Wabalanga women rep mbono mudiriji. Murogoli hana kitu kwa county. Lakini akangekara munendeleza ka MP. Aka MP munendeleza kwanza noho. Chigira kali obe fuyu MP wetu no munore. Mwabona ndio. Olaga. Ekirindwa cha bugebe kebe bonore. Kusi abo munore. Jaminge dabe ndatungi sadaka ya 2000 burorosha mtumikira sendi zienizi. Si ndio? Asante sana. God bless pastors. Pole ndakomoroma sana. Lakini hawa pastors wote ni marafiki yangu. Imugenda nimboraku Bwana asifiwe. Mbole kukanda mangana getu gabaruguli. Asante sana. God bless.
Haya, pigia kiongozi makofi. Asante sana ambassador. Mainze ndaswera ambassador baroga kulugolira. Lakini ndakoyanza kijira ageneraga. Nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe Mwami Douglas azirilini program. Sigawa malungida. Haya, pigia kiongozi makofi. Asante sana kiongozi, kwa Mungu akubariki sana. Asante.
Bwana asifiwe. Ai bana betu mulembe. Kwiranye lino no. Mwami Yesu izomye. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Leo ni siku, leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Tuimbe sote. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Leo, leo, leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Ninakuingiza mbirenge byomusedi ebyo kutunge sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba ya kwamba kila mmoja atulie, sababu tunataka tuende kwa kutoa sadaka, na naomba ya kwamba kila mmoja ashike sadaka yake mkononi. Shika sadaka yako mkononi, na sadaka tunataka tutoe pa quarterly. Kiongozi, ukisikia quarterly meeting yako unakuja kusimama hapa, watu wako wanatoa sadaka, unahesabu wewe mwenyewe kama kiongozi, kisha unapeleka kwa treasurer. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship team, nataka mchukue nafasi hii ya kuimba tunapotoa sadaka. Nataka niite Ingidi quarterly meeting. Gilwazi nimemuona mahali, Chango, Liamagare, alafu Magui. Praise and worship team. Gilwazi, Liamagare, Magui.
Yesu.
Kiongozi wako amesimama, leta sadaka zako.
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, mimi wengine
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
ila nimejua. Sema Bwana, Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, sema wengine
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
ila mimi, sema Bwana, Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, mimi wengine.
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Asante. Igakara, Mazigulu, Gabalagi, Chambiti, alafu kisha Idereri. Chambiti, Idereri, Gabalagi, Mazigulu, alafu Igakara.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda.
Wapi?
Wale wengine Baba, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye ukoma tulikuwa 10, na neno lako alikufanya makosa. Wengine sijui, ila umenitendea Bwana. Yesu, mimi
Yesu, nakushukuru.
wengine
Wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
sema Bwana, Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, mimi wengine
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, utukufu
Kwako tu
na heshima
zako.
umenitenda,
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema.
Bwana,
Utukufu wako na heshima zako.
sema umenitenda,
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema.
Asante. Vihiga, Chavavo, alafu Mtembe.
Nimesimama.
Vihiga, Chavavo, Lianaginga, Mbi, Mtembe.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme huru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Vihiga,
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Vihiga, Vihiga,
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Uzima umetupa, amani umetupa, tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Na afya umetupa, kibali umetupa, tuseme nini Bwana, bali tunashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante, tunaenda Vigina, Muhanda, Mahanga, Kituru, Masana na Kidundu. Muhanda, Mahanga, Kituru, Masana. Kidundu. Mahanga wako wapi? Mahanga, Muhanda.
Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Uzima
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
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 Tunamalizia Luduguyu. Luduguyu quarterly meeting. Tuimbie Luduguyu wakitoa sadaka.
Zambe papa nayoka kombo na yo na sango eloyo papa e nalingi na monana biso.
Zambe papa nayoka kombo na yo na sango eloyo papa nalingi na monana biso.
Zambe papa nayoka kombo na yo na sango eloyo papa e nalingi na monana biso.
Zambe papa nayoka kombo na yo na sango eloyo papa nalingi na monana biso.
Mungu Baba, nimesikia habari zako hivi leo nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, leo nataka nione kwa macho.
Habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako hivi leo nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unisikize vizuri sana. Siku moja tulikuwa na mzee mmoja, na huyo mzee alikuwa mwimbaji. Wakati huyo mzee alikufa na akaenda kwa Mungu, Mungu akamuuliza, nataka uniambie kwamba duniani ulikuwa unanifanyia kazi gani? Yeye akasema ya kwamba duniani mimi nilikuwa mwimbaji, na nilikuwa mwimbaji hodari sana. Mwenyezi Mungu akamwambia, wacha nikuwekee hizi sauti kwamba usikie kama sauti yako iko ndani. Wakati Mungu alimwekea na ikaonekana sauti yake haimo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kusema nini? Unapoimba, je, sauti yako inasikika ama haisikiki? Naomba sote tusimame kwa miguu zetu miwili ili tunapojiandaa kwa ajili ya kumleta mtumishi wa Mungu akanena pamoja nasi. Nataka uimbe kana kwamba utaimba kesho, lakini kesho utaimba sababu kesho iko. Sema amen.
Amen.
Praise and worship team.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikie kelele za watu ambao wamebarikiwa siku ya leo. Hakuna kelele kwa Bwana, angekuwa president mngepiga kelele. Nisikie kelele za watu ambao wamefurahi kuona siku ya leo. Mungu wa miungu, hakuna mfano wako. Ulikuwa, uko, utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndio maana tunakuita Mungu, usifiwe. How many know the song? How many know the song? Ah, I know the part which you know. Tutafika hapo. Sawa sawa. Keyboardist, give us the beat. Kama unaweza pigia tu Bwana makofi pole pole namna hii. Maana yeye ni mwaminifu, ametuamsha, ametuwezesha, si kwa uwezo wetu bali ni kwa nguvu zake. Kama unaweza jisikia tu ndani ya nyumba mabwana, hata unaweza chezea tu Bwana kidogo. Mungu wa miungu, hakuna mfano wako. Ulikuwa, uko, utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndio maana tunakuita Mungu, sifiwe. Hallelujah.
Mungu wa miungu, hakuna mfano wako. Ulikuwepo, utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu, usifiwe. Wa miungu, hakuna mfano wako. Ulikuwepo, utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu, usifiwe.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana, kimbilio langu ni wewe Bwana, tumaini langu liko kwako wewe.
Come on, Bwana ndiye amekupa hizo mikono. Mungu ndiye amekupa huo mwili. It is God who has given you that head. You cannot raise your hands up unto God. Na Mungu ndiye amekuwezesha. Come on, you cannot be serious. Yeye ni mwaminifu. Ai. Nasema wewe ndiwe, wewe ndiwe Baba yangu, msaada wangu wa karibu. Nasema wewe ndiwe Baba yangu, msaada wangu wa karibu. Come on, I want to sing with these people. Nataka kuwasikia. Nataka kusikia hao watu na hao peke yao. Nasema wewe ndiwe, wewe ndiwe Baba yangu, msaada wangu wa karibu. Nasema wewe ndiwe Baba yangu, msaada wangu. Wewe ndiwe Baba yangu, msaada wangu wa karibu. Kama tucheze kwa Bwana. Unaweza shuka kwa Bwana kidogo tu. Chezea Bwana. Nataka tucheze hivi. Come on, come on, come on, come on. Twende. Chezea Bwana. Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, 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 uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, sema Yahweh, Yahweh, uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
Yahweh.
Come on, you can sing with me. Uliumba lakini haukuumbwa, eh. Jina lako jemedari, ninakupenda, eh. Jina lako jemedari, ninakuinua, eh. Umefuta jina langu kwenye laana, eh. Umefuta jina langu kwenye mateso, eh. Ndiyo maana nakuinua Mungu wangu, eh. Kwa sababu siko tena chini ya dhambi, eh.
Mataifa yote ya ulimwengu. Sema Yahweh. Sema Yahweh.
Twende kwa Bwana. Twende. Come on, dance unto the Lord. Hakuna, hakuna, tusema hakuna kama wewe. These people have not
Hakuna kama wewe.
Hakuna,
hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
That is what we are saying in this place. There is none like God. Hakuna, tusema
hakuna, hakuna kama wewe.
There is none like God. Nyadi kama yeye. Kama yeye.
Hakuna kama
These people, what they are doing.
Hakuna, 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 hakuna wa kusema.
Hakuna tusema. Hakuna tusema. Hakuna tusema. Hakuna tusema. Hakuna tusema. Wapi shangwe na vigelegele?
Come on, come on, come on. One more time. Unachezanga wapi wewe? Uchezee Yesu mchana watu wakuone. Weka mikono ya zanga tu namna. Come on. Come on. Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hey, hakuna mwingine sijaona.
Hakuna kama wewe.
Hakuna mtawala wa haki kama mtawala mwenye nguvu sijaona.
Hakuna kama wewe.
Kuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna. Hakuna, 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 hakuna. Bwana yeye, weka mikono, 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 mikono. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama. Ah, come on.
Mungu ni mmoja.
Utamwambia nini Bwana?
Utamwambia nini ukimwona?
Utamwambia nini?
Utamwambia nini ukimwona?
Tunafanya nini?
Tunainama, tunasujudu. Mungu ni mmoja.
Ashera,
Ashera, Dagoni,
bahali miungu
bahari miungu ya kigeni wameanguka, wamevunjika.
wamefanya nini? Wakavunjika.
Mungu ni mmoja tu.
Weka, weka, weka mikono. Ashera, Dagoni. Come on.
Bahari miungu ya kigeni wameanguka, wamevunjika. Mungu ni mmoja tu.
Ashera,
Ashera, Dagoni, bahari miungu ya kigeni wameanguka, wamevunjika.
wamevunjika.
Mungu ni mmoja tu.
Ashera,
Ashera, Dagoni,
bahali miungu
bahari miungu ya kigeni
wameanguka, wamevunjika.
wameanguka, wamevunjika.
Mungu,
Mungu ni mmoja tu.
maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo.
Yapate kibali mbele zako, Ee Mungu, Ee Mungu.
Inua mikono yako mwambie. Maneno, maneno. I the lifting up of your hands.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo
Na mawazo ya moyo.
Iletayo majuto ndani yangu, Ee Mungu.
Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore.
Oh, come, let us adore. Oh, come, let us adore. Oh, come, let us adore Him.
Oh, come, let us adore.
Oh, come, let us adore.
Let us adore.
Oh, come, let us adore. Oh, come, let us adore Him.
Njoni tumwabudu Bwana.
Njoni tumwabudu.
Njoni tumwabudu.
Njoni tumwabudu. Njoni tumwabudu Mwokozi.
Njoni tumwabudu Bwana.
Njoni tumwabudu.
Njoni tumwabudu.
Njoni tumwabudu.
Tumwabudu Bwana.
Njoni tumwabudu Mwokozi.
Oh, come, let us adore.
Oh, come, let us adore.
Oh, come.
Oh, come, let us adore. Oh, come, let us adore Him Christ
Oh, come, let us adore him.
Oh, come, let us adore.
We are here to focus on him. Lift your hands and say,
Oh, come, let us adore. Oh, come, let us adore Him Christ.
Njoni tumwabudu Bwana.
Njoni tumwabudu.
Njoni tumwabudu.
Njoni tumwabudu. Njoni tumwabudu Mwokozi.
Oh, Jesus is a rock in a weary. Come on, lift your voice, worshipers.
Oh, Jesus is a rock in a weary land, a shelter in the time of storm.
Piga Yesu makofi. Ai, ya. Salamia rafiki yako, salamia rafiki yako, msalimie. Sema tuko Luduguyu. Eh? Unasikia maneno? Nani mmejaokoka hapa? Sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Lazima uokoke, si ndio? Aya, wapi vigelegele nisikie vigelegele? Wapi vigelegele? Aya ya. Leta. Leta vigelegele kwa Yesu. Piga makofi. Aya. Cheza. Hatuwezi toka mahali hapa kama hatutupe kilu ya, si ndio? Cheza, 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 cheza. Aya ya ya. David, kuja. Maweka, maweka, maweka. Piga, piga, piga. Haya ya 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 ya. Umeahidi ewe Bwana uniachi. Aya ya ya ya.
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
Haya, ati nini?
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Wa.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Umeahidi.
Umeahidi ewe Bwana uniachi.
Ya. Piga, piga, piga.
Hadi mwisho wa dahari ulisema
Asena ku Yesu, asena kuwinako.
Asena ku Yesu, asena kulwanda.
Asena ku Yesu, asena kuwinako.
Asena ku Yesu, asena kulwanda.
Asena ku Yesu, asena kuwinako.
Asena ku Yesu, asena kulwanda.
Asena ku Yesu, asena kuwinako.
Asena ku Yesu, asena kulwanda.
Bola, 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 bola. Twende. Ni wina walombishalo.
Yesu, Yesu.
Ni Yesu. Ay, ay, ay. Imba na nguvu, imba na nguvu.
Yesu.
Nazareti.
Ni wina walombishalo.
Yesu, Yesu, Ni wina walomba isharo.
Yesu.
Yesu Nazareti.
Ni wina walomba bandu.
Yesu, Yesu, ni wina walomba isharo. Yesu Munazareti.
Piga, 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 bola.
Yeah.
Bola, bola.
Hey.
Hayaya. Ni wina walomba zinyumba.
Yesu, Yesu, Ni wina walomba.
Yesu. Cheza.
Yesu Munazareti.
Ruka, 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 ruka.
Aye.
Awela, wela, wela.
Awela, wela, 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 wela.
Wela, wela, wela.
Awela, wela, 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 wela.
Wela, wela, wela.
Awela, wela, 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 wela.
Ridora.
Wina ulindora ibiri wa Yesu.
Ridora.
Wina ulindora ibiri wa Yesu.
Cheza, cheza, cheza. Hai.
Aye.
Eranga roho, eranga roho murisara, aranga roho, aranga roho murisara.
Rangaro, rangaro, mrisara, rangaro, rangaro, mrisara.
Eranga roho murisara, aranga roho, eranga roho murisara.
Rangaro, rangaro, mrisara, rangaro, rangaro, mrisara.
Yesu, tumwite Yesu kwa maombi, tumwite Yesu.
Mwite Yesu, mwite Yesu kwa maombi, mwite Yesu, mwite Yesu kwa maombi. Rangaro, rangaro, mrisara, rangaro, rangaro, mrisara.
Ita Yesu kwa maombi, ita Yesu, ita Yesu kwa maombi.
Ita Yesu, ita Yesu kwa maombi, ita Yesu, ita Yesu kwa maombi.
Kanyaga huo mguu wako. Kanyaga, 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 kanyaga. Kanyaga huo mguu wako. Amba, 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 amba,
Amba, amba, hey! Amba, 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 amba.
Mwaminifu. Hakuna jambo linalokushinda Ebeneza. Wewe ni mwaminifu Ebeneza. Mchana wa leo Ebeneza tunaalika uwepo wako. Mchana wa leo Ebeneza tunakukaribisha mahala hapa. Ebeneza ninaalika uwepo wako Mfalme. Wewe uliye mwanzo, wewe ambaye unaona mwisho kabla hujaona mwanzo. Ebeneza, tenda kulingana na uwepo wako. I welcome your Holy Spirit that it may manifest with us. Father, we welcome your presence. We welcome your presence, Lord. Mfalme, tunaalika uwepo wako. Isiweze kuwa ni sisi, isiweze kuwa ni sisi Mfalme, isiweze kuwa ni sisi tunakuinua. Ebeneza, unastahili.
All the devil may win. We just asking for your forgiveness, oh God.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Sema fadhili,
Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Sema Mungu,
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno.
Yesu,
Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
haufananishwi, Ni wewe unayeona mwisho kabla wetu. Wewe unaona mwisho wetu, wakati sisi tunaona leo yetu, wewe unatazamia kesho kutwa yetu. Wakati wengine wewe unaona yale ambayo yanakuja hapo mbeleni.
Kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Hata Mungu we,
Mungu wa uzima.
Omba. Inua tu mikono yako juu na ufunge macho yako, maana najua Yesu anakuja. Uko mbele ya madhabahu haya ni Mwana na Roho Mtakatifu, Baba aliyeumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo. Jehova, sisi ikiwa ni kazi ya mikono yako. Baba, nataka nikushukuru ni jioni ya leo na mchana huu. Hakika wewe ni Jehova, hakika wewe ni Mungu, maana hakuna Mungu mwingine. Jioni ya leo Jehova, tunashuka chini Baba, ukaweze kuinuliwa. Asante kwa ajili ya madhabahu haya, asante kwa ajili ya mmoja Roho wa Bwana ambaye amekuja mbele zako Jehova. Pokea kila moyo, pokea kila nafsi, maana wamejiachilia mbele zako. Kila mmoja Jehova, cha kukataa mamlaka ya giza, nguvu za laana Jehova bado zinaweza kufunga ibada hii, hata zikafunga mtumishi wako. Ninazibomoa na kuziharibu na kukemea na kuvunja vunja na kusambaratisha katika jina la Yesu. Baba, ikaweze kushindwa. Jehova, tunateka ni kwa ajili ya kunena na kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe. Salamia mwenzako, mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana, na umwambie atulie. Asante.
Utangulizi wangu kwa kusoma katika hali ya ufasaha, ninaomba kwamba Mwenyezi Mungu akazidi kumbariki na hata kumuinua. Nishukuru kiti hiki cha Yearly Meeting walinzi na mchungaji wetu wa Yearly Meeting wa vijana ambaye alinichagua siku ya leo tukaweze si kwamba mimi ni mzuri, si kwamba mimi najua, lakini najua ni kwa ajili ya nguvu za Mwenyezi Mungu na neema yake, kwamba wakaona ya kwamba Kristo akaona Diana anastahili ya kwamba siku ya leo akaweze kusemezana nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izominywe. Jinsi mlisikia jina langu, mimi naitwa Cheruto Diana, nikitokea pale Wana Kiguru Village Meeting. Wamesoma kitabu kikiwa ni First John. Kitabu kimekuwa ni First John mlango wa 2 na 7. Ninataka kuongea kuhusu do not love the world. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa mkutano wa leo. Ninamshukuru Mungu ni kwa ajili ya kanisa la Luduguyu. Ninamshukuru Mungu ni kwa ajili yako yule ambaye amejitoa akaacha kazi zake akaona ya kwamba akuje mahali hapa ni kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Nataka kukuambia siku ya leo ya kwamba hujakuja mahali hapa bure. Najua kwamba kusudi ambalo unalitaka katika maisha yako ama jambo ambalo unalitaka katika maisha yako, Mwenyezi Mungu anaenda kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeandika kitabu hiki First John ni Yohana mwenyewe. Na huyu Yohana alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Na pia katika maisha yake kabla awe mwanafunzi wa Yesu, John was a fisherman. He was the son of this man who was called Zebedee, and this man was a very big fisherman. Na Yohana anakutana na Yesu na ndiposa anakuwa kati ya wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Yohana ninapomuona anapoandika kitabu hiki, anaandikia makanisa ambayo yalikuwa wakati ule, anaandikia makanisa mengi, na anaandikia vijana, na anaandikia mimi na wewe. Na maandishi anayoandika ni John anaandika ni kwa sababu anataka mimi na wewe ya kwamba tukaweze kupata maisha mazuri. He wants us against false teachers. He's warning us against false teachings. Huyu John anataka ya kwamba sisi kama vijana, anataka tuishi maisha mazuri, na anataka tutambue ya kwamba kuna mafundisho potovu ambayo yalikuwepo wakati ule, na hata sasa haya mafundisho mapotofu yako, na kuna watu ambao wameinuka ni kwa ajili ya kufundisha doctrines ambazo ni za uongo. Lakini katika kitabu hiki cha First John tunamwona Yohana but are from the world. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi ambavyo viko katika hivi to know and to understand in a dynamic world, a dynamic world that is full of evil. We are living in a world that have got a lot of false teachings, and youths of today have become youths that they don't know themselves. They don't know what they are. They don't know what they want. They don't know what they want in life. All they want, yenye wanataka wao ni yale wao wenyewe wanapenda. Wamemsahau yule Mungu aliyewaumba ni kwa ajili ya kumwabudu. Bwana asifiwe. Biblia imesema ya kwamba do not love the world or anything in the world, because if anyone loves the world, love for the Father is not in them. For everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life comes from the Father, but from that does not come from the Father, but from the world. The world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. Praise the living God. The Bible says whoever does the will of God lives forever. But katika maisha watu tumesahau mapenzi ya Mungu. We have loved money than God. Watu tunaabudu pesa. Wakati mwingine Mungu amekubariki wewe kama kijana, umesoma, umehitimu, umepata kazi, umepata pesa, umeanza kujisifu, unaona wewe ni wewe. Hata unapopita mbele za watu, hata watu wanaokupita kwa umri, wewe unawadharau, maana unaona pesa ulizo nazo ni za muhimu hata kushinda hao watu. Hata Mungu amekubariki, amekupatia mso, yani mso ni gari. Unapoendesha ukipita mbele ya watu unawamwagia maji kwa sababu unawadharau. Umependa vitu za dunia. Kiburi kwa sababu ya vitu ulizo nazo zimekusababisha umependa vitu vyako, umemsahau Mungu na unafanyia kiburi watoto wa Mungu ambao waliumba. Bwana Yesu asifiwe. And I want to tell you the beginning of all evil. Wakati unapenda pesa, wakati unapenda pesa, basi kiburi kinainuka ndani yako. Wakati unapenda pesa, unakuwa na madharau. Wakati unapenda pesa, hauwezi kumpenda Mungu, maana unahisi kwamba pesa ulizo nazo zinaweza nunua kila kitu katika maisha yako. Na hapo ndipo sisi tunakosea. Bwana Yesu asifiwe. Some other people even trust in their money. They trust in their wealth. There are some people who trust even in their children. Kuna watu ambao wanaamini watoto wao sana, wanawaabudu ni kwa sababu ya pesa ambazo wanawapea. Kuna watu hivi leo wanaamini mali walizo nazo, na hizo mali walizo nazo imesababisha ya kwamba wamekuwa na kiburi, wamedharau watu wengine. Yohana anatuonya, anatupa sisi onyo ya kwamba tusipende vitu vya ulimwengu huu, maana vitu vya ulimwengu huu ni vya muda tu. They are just temporary. There is a time the things that we have in this world will come to an end. But I want to tell you this wonderful afternoon that the word of God shall live forever and ever. The cars that we have, there is one day they will break down. The money that we have, there is one day we shall die, and that money will not be of use of us. But the name of the Lord will live forever and ever. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. So many youths today, they have trusted in their phones. They have become phoneholic. Media has become their daily-to-day life. Every time when you see them, they are on Google. Even here we're in the church listening from the Word of God. But others are in the YouTube. Others are in the TikTok. They are putting themselves there, dancing very bad because they just want to be known. Mtu anataka kujulikana. Hajui kuna Mungu ambaye alimuumba. Yeye anataka kufanya vitu because anataka ya kwamba wao wajione ya kwamba they are unbreakable. Hakuna kitu mtu anaweza kuniambia. Ninataka kukuambia simu uliyo nayo itakufundisha mafundisho potofu nawe utaangamia. Our youth today wamechukua simu, hata mtoto hasomi. Ukienda usiku kwa kitanda chake, yeye anatazama video kule YouTube. Wametazama video Ndio ambazo hazistahili. And now they have become addicts of those phones. You have become an addict of pornography. And when you become an addict of pornography, then you become an addict of masturbation. Bwana Yesu asifiwe. Then you come from a burden to a burden. Unabebeshwa mizigo yengine, maana umekuwa mtu ambaye unaangalia video za ngono. Yaani kila kitu unachoangalia, hata unapomtazama mwanadada akipita, unachokifikiria ndani ya akili zako, natamani ningempata tu hata kwa sekunde moja. Vijana wa leo wamekuwa slaves of masturbation. Wamekuwa slave hata wanapooa katika ndoa hawezi fanya chochote, maana hiyo masturbation imekuwa katika maisha yake, hawezi hata miliki mke. Bwana Yesu asifiwe. You have become an addict because you loved media. You have loved your phones. You have taken your phones to be the first priority in life, forgetting that there is a person that you should take first priority, and that is God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana wengine wameingilia tabia potofu. Wamemsahau that God created us so that to worship in truth. Lakini sisi kama vijana tumeacha tamaa. Anapopita tu, Nelson amemwona anasema, hey, cheki tu your dame. Ningependa tu angekuwa wangu. You see, tamaa. And then tumekuwa na tamaa hadi vijana waliooa wamekuwa na tamaa, wamekuwa washerati, wamekuwa wazinzi, hadi ndoa siku hizi hazidumu. Ni kwa sababu ya tamaa ya macho. Laiti ungelijua hiyo tamaa ya wanawake, tamaa ya wanaume, unajichimbia kaburi, basi ungempenda mke wako. Bwana Yesu asifiwe. We have loved worldly desires than God who created us. Wengine tuko hapa, sisi ni vijana. Kila siku, kila Jumapili tuko cousin. You are here and you are sleeping with your little brother. You are a boy and you've become a homosexual. You are a girl, you are a lesbian. God created a woman for a man. He did not create a man for a man and a woman for a woman. Lakini kwa sababu sisi tumependa tamaa za mwili, tamaa za ulimwengu, tumemsahau Mungu aliyetuumba. Then we have become a burden even in the life of our parents. Wazazi wetu wanapotutazama, wanajuta, wanajiuliza, what kind of a child did I raise? What kind of a youth did I raise? Your father raised you on a Christian-based family. He raised you in a Christian way. But when you went out there, you mingled with become who you are. You wanted to copy their lifestyle. You want to live like Diana because at Diana's home, they have a big tenje. Eh? Wako na ile radio kubwa. I want to live like them. I want to live like Josephine because anavaa vizuri, anakula vizuri, anatengeneza hairstyle mzuri. Ninataka nikue kama yeye. Laiti ungelijua huyo Josephine anafanya kazi gani ndiposa apate hizo pesa. Things than God who created us. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako hapa wanapenda tu kujisifia, wanataka kiburi kimekutawala, unasahau Yesu aliyekuita, aliyekupa kile kitaji cha uimbaji, aliyekupa hicho kipawa cha uombezi. Umejiinua na kusahau Mungu aliyekupa hicho kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Love of money, love of worldly things hazitakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, the world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. There are people here who prioritize worldly desires over God. There are people here who love their wealth over God. There are people here wamejipenda na kujiinua, wamesahau Mungu aliyewaumba. Kuna watu hapa Mungu amebariki. Kama ni pesa amekupa, kama ni magari amekupatia, kama ni watoto wazuri amekupatia, kama ni nyumba nzuri umejengewa, na katika hayo yote umesahau Mungu na ukapenda hivyo vyote ulivyokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa ninaangalia katika Biblia, kukawa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Mungu alibariki Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tajiri sana. He had everything, but there is a time that alipitia jaribu, alipitia mtihani. Mungu akachukua kila kitu alichokimiliki, akachukua mifugo zake, akachukua mali yake yote, hata mwili wake ukadhoofika, akabaki maskini. Lakini ninapenda Job kwa kitu kimoja, licha ya kupoteza vitu vyote hakumsahau Mungu, maana alijua vya dunia vinapita tu, lakini kuna mtu mmoja ambaye yeye ukimwamini maisha yako utaishi milele. Hata ukipoteza ulivyo navyo, kuna Mungu anayeregesha. Hata ukipoteza unavyomiliki, ikiwa utamwamini Mungu, yeye atakupa double double. Bwana Yesu asifiwe. Job never trusted on worldly things. He never trusted in his wealth, despite the fact he lost everything. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaamini vitu zao, wanaamini utajiri wao, wanaamini pesa zao, wametoa kiburi chao nyumbani wamekileta kanisani, wametoa kiburi chao kule nje wamekileta kanisani. Wanasema kama sio mimi hata wangekuwa na madhabahu kama yale, hawangekuwa na system kama ile, kama sio mimi hata lile kanisa halingejengwa. Kiburi kimekutawala kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu alikupea. Ninataka kukuambia, ukipenda vitu ulivyo navyo na ukawa na kiburi juu ya watu wa Mungu, Mungu anaweza kukunyang'anya kila kitu. Na ndiposa kuna mwimbaji akasema, dunia tunapita, kila kitu kitabakia, binadamu ni mchanga, vitabaki milele ni mimi. The moment you realize that the things of the world is temporary, that is the time you will know there is God who lives forever. Bwana Yesu asifiwe. Blessed are those who trust in the Lord. Blessed are those who trust in the Lord, because they will stand firm like Mount Zion and they will never be shaken. Even if they fly high like eagles, they will never feel weary, because God will strengthen them. Bwana Yesu asifiwe. Cursed is the man who believes and who trusts in man. Amelaaniwa mtu ambaye anamwabudu mwanadamu. Maana mwanadamu atakufa siku moja. Mwanadamu atakufa, lakini jina la Yesu Kristo litaishi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa kukawa na mwimbaji ambaye aliimba, nilikuwa na rafiki yangu, rafiki pesa, tulipendana sana, maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho hunipatia. Wakati mwingine ulifika akawa mgonjwa, pesa za rafiki yake hazingemsaidia. Kuna wakati alikuwa mgonjwa akafa, huyo rafiki yake ambaye alikuwa anamwamini ndiye aliyemnunulia jeneza. Cursed is a man who trusts in a man. Bwana Yesu asifiwe. There are youths here. Some of them like clubbing. They have prioritized God with clubbing. Ikifika siku ya Jumapili, yeye ndio huyo kiguu na njia. Leo tunaenda kule Kakamega the trench, tunataka kwenda kucheza vizuri, Ohangla iko huko. Umesahau ya kwamba kuna kazi ambayo ulifaa ufanye kanisa. Umeenda kule, umesahau.
Mungu. Umeona parties are good enough than God who created you. Ask yourself, my brother. Ask yourself, my sister. Uko wapi wewe kama kijana? Unapenda nini wewe kama kijana? Mbona unaacha vitu vya ulimwengu huu vikutawale? Mbona unaacha vitu na anasa za dunia zikutawale? Mbona unaacha usherati ukutawale? Mbona unaacha tamaa ya macho ikutawale? Mbona unapenda sana vitu za kidunia? Mbona unapenda wanawake kumliko Mungu? Mbona unapenda wanaume kumliko Mungu? Jiulize, unapopenda hao wanawake, wanawake wanapita tu, kuna mwisho wake. Ipo wakati utapata shida. Huyo mwanamke unayemuita baby, sweetheart, sweetie, babe, hata kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu unayemwamini, Mungu unayemuita, Mungu unayemtumikia, wakati unapopata shida na unamwamini, unamtumikia katika roho na kweli, ukimuita ataitika. Maana Biblia inasema ya kwamba niiteni nami nitawaitikia. Na wale ambao wanamwamini Mungu, wale ambao wameweka tumaini lao kwa Mungu, they are like a tree planted. And that tree that is planted, it never withers. Bwana asifiwe. Those who trust in the Lord, they will never put into shame. Those who trust in the Lord, they will never get weary. Those who trust in the Lord, God will renew their strength. It doesn't matter the challenges you might be facing. It doesn't matter how people wamekukataa. It doesn't matter what people say about. Wacha waseme unapenda kanisa. Wengine hata wameanza kukuita mama kanisa. Hata ukipita wanakuita mama assembly. Kubali hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Do not love the world, my brother. Do not love the lust of the world. Do not love everything that the eye sees. Do not love everything that you come across. Because there are things that you may encounter in life ambazo zitakuangamiza. If you are not very much careful, hivi vitu vya dunia haviendi mahali, havitakupeleka mahali. Maana if the world could be so important in our lives, if money could be so important in our lives, there are so many prominent people today hawangekuwa wamekufa. Kama pesa ingenunua maisha, basi Rais Moi angekufa. Kama pesa ingenunua maisha, Kenyatta angekuwa hai hivi leo. Lakini kwa sababu pesa haina mamlaka juu ya maisha yako, basi ninataka nikuambie kwamba pesa hazitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Stop worshiping money. When you worship money, then you become the devil's workshop. And when you become the devil's workshop, then the presence of God leaves you. And then you become an empty devil in front of God. No matter how hard you pray to him, he will never answer your prayers because he has left you. His presence is not in you. So, my brother, my sister, uko hapa siku ya leo. I just want to encourage you. Usipende vitu za dunia. Usipende pesa sana msichana wewe. Usipende pesa. Watoto wa leo wasichana wanapenda pesa. Hadi nyinyi mmekuwa tu watoto marafiki wa bodaboda kwa sababu atakupatia pesa ya kununua mandazi shuleni. Laiti ungelijua. Hiyo pesa ina mwisho wake na hiyo pesa ina machungu yake. I want to tell you that choices have consequences. Unapochagua kupenda pesa ya mtu wa bodaboda, basi ujue utalipia. Na unapolipia, haujui kama huyu mtu wa bodaboda ana ukimwi, haujui kama huyu mtu wa bodaboda ni devil, haujui kama anakutumia wewe. Unapolala nawe anachukua what can I say? Anachukua yule upendo mlishare na yeye, anapeleka kule kwa devil workshop. Wakati utaolewa hata mtoto hautazaa, kwa sababu umeuza uzazi wako. Bwana asifiwe. Don't Ai, mimi sijakukataza kuwa na sponsor, but be very careful. You have loved sponsors. Mmedharau vijana mliokuwa nao. Unamjua anapokuambia mimi ninakupenda, unasema sasa wewe una nini? Wewe utaweza kunipeleka saluni? Wewe utaweza kuninunulia pizza? Kwa sababu unajua sponsor niliye naye, hata nikimwambia nipeleke 5 star hotel atanipeleka. Na ujue mwisho wake msichana utaangamia. Stop loving sponsors. Love God. When you love God, atakuongeza vingi. Seek first the kingdom of God, and the rest shall be added unto you. Bwana Yesu asifiwe. Stop seeking the worldly desires. Stop seeking the things of the world. Because vina mwisho, vinapita, vya dunia vitaisha, pesa zitaisha, gari zitaisha, manyumba makubwa yataisha, lakini jina la Yesu, neno la Mungu litaishi milele na milele. There are people who think that things of the world will live forever. I want to tell you, you can be the biggest billionaire in town, and tomorrow you will be as poor as a church mouse. You know, a church mouse haezi pata hata kitu cha kukula because there's no food in the church. Here is a place that we come to worship. So you can be a billionaire today and boast, but tomorrow ni kama vijana wetu wa kanisa letu la Marafiki. Nataka kukuambia kitu moja leo. Mpende Mwenyezi Mungu, atakuongoza. Ambia Mwenyezi Mungu,